Kote nchini kwa dayosisi zote 27, na ibada hii imeratibiwa na kurugenzi makao makuu na ifanyike leo tarehe 2 2023. Kwa hiyo nishukuru uongozi wa vijana usharika, ninaamini tumeshirikiana mambo mengi yalihitaji kushauriana, wameniomba kwa ushauri mara kadhaa. Maadhimisho haya na ibada hii ambayo tumeona tangu mwanzo umeratibu vizuri. Hebu tujipongeze tena kwa makofi na vigelegele. Mimi binafsi nimefarijika na nimejifunza mambo mengi kupitia ibada hii. Ninamshukuru kiongozi wa ibada pamoja na mhubiri wetu wa leo ndugu Kimaro. Na kupitia ibada hii nimeona vipawa na karama nyingi kupitia uwepo wenu. Kwa hiyo na mimi nimejisikia amani kwamba kumbe tuna wainjilisti wengi, tuna wahubiri wengi, lakini pia kila mmoja nimeona amehusika kwa namna moja au nyingine.
Mungu anachokitafuta ni utayari wa kumtumikia Mungu mtakatifu. Kwa hiyo ameshaimwaga roho yake katika kiwango kile kile kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo kinachotafutwa ni mtu atakayesema katika zamu yake, na huyo mtu ni kijana. Mungu hapa anasema nawaandikia vijana. Kwa hiyo tunapokuwa kazini tuwe na sura ya Kristo. Maamuzi yetu kanisani yampendeza Bwana. Kwa hiyo lazima ufalme wa Mungu usiwe na, lazima uwe na sura hii moja. Sawa wapendwa wangu? Kwa mtu anafunua mapenzi ya Bwana, ameufungua sura ya Bwana. Katika kazi yako una utumishi, kanisani una utumishi, maamuzi yako, hatua, kila kitu, muda wako, tafakari, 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 tafakari. Asante sana.
Sasa tumeweza tena kupiga hatua ya kwenda kuweza kulitangaza neno la Mungu. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana vijana wote ambao waliweza kujumuika na sisi kwenye ibada toka tulipoanza maandalizi mpaka leo tumehitimisha. Mungu atubariki sana, tuendelee hivyo hivyo. Na ninawasa na vijana wengine ambao wanatuona sasa kwamba waje waungane na sisi ili kusudi tuweze kushare nao. Asanteni sana.
Kuna changamoto ya masuala ya ulawiti na ushoga kwa vijana. Hili unalizungumziaje kama kijana na unatoa wito gani kwa vijana wenzako ndani na nje ya nchi?
Wito kwa vijana ni kwamba vijana tukiwa na misingi imara na tukamjua Mungu, maana yake masuala ya ulawiti na nini hayatakuwepo. Wale masuala yanakuwepo ya ulawiti kwa sababu vijana wengi tumekuwa tukitoka kwenye misingi tuliyowekewa na wazazi wetu.
Namshukuru Mungu siku ya leo, kwa kweli imekuwa siku njema. Vijana tumejitoa kuanzia maandalizi mpaka siku ya leo. La Mungu kuomba, tunapaswa kumtumikia Mungu kwa akili, roho na mwili.
Ningependa kuwasa vijana kushika neno la Mungu na kulitii. Nafikiri mambo mengine ya ulawiti na unini hayatakuwa. Mungu atusaidie vijana katika.
Nimekuwa nawalea vijana hapa kanisani, lakini kwa sherehe ya mwaka huu imekaa vizuri, wamejipanga, wameshirikishana vizuri. Lakini ninachoshauri zaidi kwa miaka inayofuata, tungetamani sana siku ya leo watu programs ambazo vijana wamejipanga tangu Januari, wamefanya nini, vijana wangapi wameingia kwenye, wameweza kuwaajiri kwenye mfumo huu wa kanisa wakajitegemea, ni shughuli zipi wanazozifanya za kuwafanya vijana wajitegemee. Na hata katika kaya inawezekana vijana ambao tayari wana familia zao wamejipangaje kuwa na miradi mbalimbali kwa ajili ya kuweza pia kuwa na uwezo, maana kumtumikia Mungu pia kunahitaji pia kutoa. Kwa hiyo maana ya kutoa ni kulijenga kanisa na kuwavuta wengine hata wenye uhitaji wawe tayari kuingia katika kanisa.
Sisi vijana mpaka tumefika tarehe ya leo tuna mafanikio makubwa. Kwanza kuanzia tumeanza kujiorganize kwa ajili ya hili tukio la leo, tumeshakuwa na idadi kubwa sana ya vijana. Vijana wengi tumewavuta karibu, ambao ni mafanikio makubwa sana ukilinganisha na miezi ya nyuma ambapo tulikuwa tuko wachache sana katika usharika. Na jambo lingine ambalo vijana tunaendelea kuhimizana ni kuwa na umoja, kuendelea kujengana na kupeana mawazo mazuri sana, pia na kubuni miradi mbalimbali ambayo itatuwezesha sisi vijana.
Wenye umri mdogo waweze kujiunga na sisi kwa sababu sisi mpaka umri wetu.